Mastaa wapo ambao wanafanya vizuri.
Wewe umefanya ngoma, umeandikia.
Watu wanapata ma viewers kama 1.4, 1 point ngapi hivyo.
Ehe. Ehe. Lakini kupitia kwa mkono wako na wewe mwenyewe si copy paste, lakini wanakulipa ama umekuwa ukifanya bure?
Copy paste. Mi sioni, sijaona mtu akunilipa.
Da. So umekuwa ukifanya vipi kazi ndugu yangu, na wewe unaandika ngoma inakuwa hit?
Ni ile nitakuandika pale uonekane, nitakuonyesha, nipe mimi. So natafuta njia kila aina, lakini sikupitia kutoka hapo.
Yeah.
Njia hizo sikutoboa nazo. Na maana sikuwa kwa jina langu, sikufanya kazi, yani sikufanikisha na chochote hiyo.
Aha. Aha.
Sikujifanikisha na chochote kwa sababu nikaona bora sasa mimi nifanye mwenyewe.
Aha.
Nikamconvince wife, tukafanya, nikawa nafanya muziki kwa sababu niko na studio yangu.
Okay. Ndio. Alright, alright.
Nafanya sasa kwa Mombasa,
Studio yako iko wapi? Eneo gani?
Ukunda.
Iko Ukunda.
Yeah.
Inaitwaje?
Sasa hii inaitwa KG Records kwa sababu kitambo ilikuwa ina jina la kizushi kidogo sasa.
Okay. Okay. KG Records na nkifahamu.
KJ.
Oh, KJ Records. Oh, alright, alright. Okay, sasa hivi katika kwa sababu ni producer, mbali na wewe sasa hivi mwenyewe kwamba umekuja Nairobi kufanya media tour vitu kama hivyo. Uko na wasanii wangapi katika studio yako labda?
Sasa hii sitaki wasanii.
Ah, tena.
Sasa hivi nataka kwanza mwenyewe ninyanyuke kwa sababu wasanii washanitia hasara sana. Alafu washanichokesha sasa, mimi sitaki kuchokeshwa tena.
Kuna swali la kizushi ambayo nitakuwa nakuuliza.
Naam.
Lakini si usinichukulie kwa ubaya ama ukasema kwamba huyu jamaa inakuaje. Lakini kuna jamaa hapa anajulikana kama DJ Sash, yuko maeneo ya Kapenguria, ambayo wiki hii nitakuwa maeneo yale kule.
Yeah.
Naenda kuangalia mazingira, usijali.
Oh, haina noma.
Anasema kwamba nikugotee sana na amesema kwamba ni wa big up kina Mary, Naski, Philo, Humphrey, Daktari, au sio?
Shukrani manze.
Runi, KMTC, pamoja na Malik pamoja na Su. Anasema kwamba wanategea mazee, show iko juu tu sana. Shukran sana DJ Sash, takuwa nawe siku ya Jumamosi kupitia club moja ambayo inajulikana kama 442, au sio?
442. Unaenda kuwasha moto huko.
442 tunaenda kunashikisha
Naenda shikisha huko manze.
naenda kushikisha, au sio?
Naam.
Lakini kabla sijakuuliza hili swali, Bizzy K, huko na wimbo mpya ambao unajulikana kama Jizoezoe.
Yeah.
Kulingana na hizi habari zote ambazo nimekuwa nikizisoma katika mitandao ya kijamii kukuhusu na yale mambo ambayo umezungumza, huu wimbo umejiimbia wewe ama inakuwaje?
Kuna mshikaji ndo tu nilikuwa nataka ajue kama nilisema, kwa sababu alifanya kitu kibaya, mi nikafanya, nikasema, kwa sababu ni mtu tunafahamiana nini.
Okay.
So mi nikasema, nimeambia watu wajue kile chaendelea. Sasa kama wamenuna ajizozoe, ajibebe.
Da, da, da.
Hivyo.
Ama huku mchukulia mtu huyo mzungu.
Unajua kuchukuliana sio unajua ni sports tu hii. Ukinichukulia fresh.
Ndio.
Lakini kama kitambo nichukulie lazima ning'ang'ane pia.
Au sio?
Ndio maana jamaa alipotaka kunichukulia nikampaka.
Ali, unasikia masuala ya pwani haya? Ya mambo ya wapwani kuchukuliana.
Kwani ni more fire.
Pwani ni mofaya. Oe, mwanangu naona vijembe ise. Una vijembe ise.
Lakini ni ukweli.
Okay, sasa tutakuwa tuna introduce wimbo Jizoezoe ndani ya Radio Taifa Sauti ya Mkenya, mpenzi msikilizaji. Ila tu Okay. Sasa hivi Arrow Bwoy unafanya vizuri tu.
Yo. Na shukrani.
Labda swali langu ni hili tu, si swali baya, ila tu ni pia ni kufahamu.
Naam.
Hivi sasa hivi show unachukua shilingi ngapi?
Kwanza kabisa ni happy birthday my manager Dennis Njenga. Yeye ndio yani Bonga Biz.
All right. Okay, endelea sasa kuhusiana na vile ulikuwa unazungumza.
Yeah, so biashara yote yani information yote tu iko pale hivyo kwa page zangu za Instagram na pia Facebook Arrow Bwoy. Kitaka tu yani tukuje tu
Tushikishe mahali, piga tu hiyo namba, tuwezi kosana.
Alright, asante sana.
Pesa tu ni ile ufike tu bei.
Ufike tu bei.
Eh.
Wasanii nyinyi mnakuwaga wakora, mpendi kusema mambo yenu. Alright, mpenzi msikilizaji, kumbuka kwamba niko na miziki miwili ya kuintroduce siku ya leo. Niko na wimbo Jizoezoe, alafu niko na Dodo.
Mm.
Sasa huu wimbo umefanya mpaka mimi nikutafute ise.
Kweli?
Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa nashangaa, kwani unajua kule kwetu unaimba embe dodo embe dodo limelala mchangani, kwa huba na mazoea uwe wangu wa milele.
Mm. Yeah. Mhm.
Hapa sasa ndo ulikuwa umenishika ise. Okay, mpenzi msikilizaji, kwamba na introduce vibao viwili hivi, Jizoezoe alafu Dodo. Dodo, dodo, dodo. Dodo kumaanisha mtoto mzuri.
Yes.
Aha.
Yaani mtu yote special, unajua kila mtu kwa life amebarikiwa na mtu special. Anaweza kuwa ni mzazi wako, anaweza kuwa ni ndugu yako, anaweza kuwa ni mpenzi wako.
All right.
Kuna watu yani kwa life yako wakiondoka tu kidogo hivi una feel yani maisha yako yani inakuwa crazy.
Au sio?
So hii nimeiandikia mtu wangu special.
Wa.
Yani akitoka hivi na feel nasema yani rudi tena manze. Juzi ulikamu ikakuwa smart sana manze, rudi tena. So mtu yote special kwa maisha yako yani hii ni ngoma yake yani.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Okay, shukran sana. Tusikilize muziki hii miwili back to back, alafu tujue inakuwa kuwa vipi. Au sio? Tumeshikisha, alafu pia vile vile tukadig, au sio?
Yeah. Hadithi hadithi zamani tamkolea. Come do it again. Chewakola luli, come do it again. Ooh.
Oh, embe dodo, embe dodo, eh.
Ah, embe dodo, embe dodo. Ah, yangu embe dodo, embe dodo, embe dodo. Embe dodo, embe dodo. Yangu embe dodo, embe dodo, embe dodo. Oh. Mm. Embe dodo, yangu embe dodo, embe dodo, embe dodo. Sugar, eh, sugar, sugar.
Sugar. Eh. Unaweza, unaweza, unaweza. Kuna jamaa hapa kutoka Mombasa, anaitwa Mzee Hamisi.
Naam. Uh-huh.
Anasema kwamba niwasalimie sana.
Ah, tumesalimia.
Alafu pia vile vile anasema kwamba wimbo Jizoezoe mazee uko sawa kabisa, au sio?
Mhm.
Na kuna jamaa pia vile vile kutoka maeneo ya Namanga hapa anajulikana kama Motoka, au sio?
Mhm.
Jamaa ambaye alikuwa anawania UMCA katika eneo la Miambani kule Ward Kitui Central County.
Mm. Mhm.
Anasema kwamba jamani, mnaweza.
Ah, shukran man.
Sasa unaona huyu Motoka huyu inabidi tumshike huyu tukashikishe mahali.
Mm. Tukashikishe mali.
Ikabidi tumshike tukashikishe
Yo, amesikia MCA ni MCA mali akufaulu.
hakufaulu, lakini tumuombe, si ndio?
Raundi wacha tumuombee. Yeah man.
Tukamshikishia, au sio?
Yeah.
Anagotea sana sana. Asante sana mheshimiwa, wacha nimuite tu mheshimiwa kwa sababu alijaribu, lakini vile vile asante sana mheshimiwa, tuko pamoja, au sio?
Yeah.
Okay, tumesikia miziki miwili Jizoezoe by Bizzy K, alafu pia vile vile wimbo huu wake Arrow Bwoy, wimbo ambao ni latest kabisa, wimbo ambao unajulikana kama Dodo, na uko tayari kwenye YouTube channel ya kwake, ambao sasa hivi ni wimbo ambao umemaliza exact 1 month.
Yeah. Mm. Mm. Yes. Mwezi moja sasa hivi tunasukuma bado. Yaani Arrow Bwoy kila mahali, Arrow Bwoy YouTube, Arrow Bwoy Instagram, Arrow Bwoy Facebook.
Yeah.
Fika tu hapo yani kama hujaicheki manze, sijui kama uko Kenya gani.
I say.
Yama, ni ngoma nzuri, isukumie wenzako wenye unapenda, yama.
Yeah. Oh, see. Okay. Labda maneno yako ya mwisho au sio kuhusiana na muziki wako, au si?
Mziki wangu unapatikana YouTube, Bizzy K, BRZZY space K.
Ndio. Ndio.
Facebook ni Bizzy K and K ya funguo. Instagram the same na Twitter hivyo.
Oh, Bizzy K.
Yeah, Bizzy K.
Okay.
Yeah.
Alright. Labda maneno kwa mwisho kwa
Maneno yangu ya mwisho mi nataka tu, yani mi naambia mashabiki wangu wanipende na mi nitawapenda na nitawapa chakula kitamu kila, yeah.
vitu ambavyo vinahitajika. Au sio? Alright. Okay, nimesema shukran sana guys kwa kufika hapa ndani ya Radio Taifa Sauti ya Mkenya. Naona kwamba jumbe ziko kibao tu sana. Edwin Gushi Shiviti unasema kwamba kubwa hii. Asante sana mtetezi wa kutuletea Arrow Bwoy ndani ya mjengo. Keith Eleian pia vile vile shukran sana. Unasema kwamba my favorite, au sio, Arrow Bwoy.
Shukrani manze, shukrani.
Au sio, Waisiko Danieli pia vile vile unasema kwamba Arrow Bwoy mazee unafanya kazi nzuri sana. Maureen Sinoa pia vile unasema kwamba mtetezi leo umeturoga tu sana. Alright, Magic Steve pia vile vile na kuona kwamba uko ndani ya mjengo hapa. Asante sana Edwin Gushi Vizo unasema kwamba wimbo wa Bizzy K unatesa, unafanya vizuri. Anasema kwamba bwana ikishaeleweka. Noma sana. Hizi ni jumbe nyingi tu ambazo ziko upande wa Twitter hapa. Shukran sana guys kwa kuendelea kusikiliza KBC Radio Taifa, tuko pamoja, au sio? Tunaendelea kukamua tu.
Muziki wa Kenya ni poa. Yaani Kenya I think Kenya ni kama New York, bro. Hapa kuna kila kitu na tunaweza fanya poa sana kama tumeshikana, yani kama tumepeana hiyo support.
Au sio?
Na mi naamini support ya wasikilizaji wenye wako huko nje, support ya ma DJ, support ya ma corporate manze.
Au sio?
Ukisikia kijana ana come up vizuri, ana influence, mpatie deal. Mpatie deal azidi na yeah man.
Azidi kupeta, au sio?
So tuzidi tu kusapotiana, na kama pia ni msanii usikufe moyo.
Alright. Au sio?
Gonga mlango hii ikikataa kufunguka ingine, usichoke manze.
Au sio?
Yeah man.
Alright. So wakupate wapi kupitia mitandao ya kijamii labda?
Ni Arrow Bwoy, boy ni ile ya swag, BWOY. Unajua si hivyo ndo tuna roll.
Boy B W O Y.
Arrow Bwoy yes, Arrow Bwoy Instagram, Arrow Bwoy KE hapo Twitter, na pia Arrow Bwoy page yangu ni Arrow Bwoy Facebook.
Yeah. Manze nashukuru sana.
Fika pale, gonga like, tuzidi manze.
And nasema shukrani sana.